Naitwa Emedi Ali Kigoma, niko mtaa namba 10.
Shina namba 10.
Shina namba 10.
Mzee Kigoma.
Ligoma, Ligoma.
Kigoma. Karibu mzee wangu.
Asante. Kero langu mimi la Tanzania nzima na kutuma uende ukaseme kwa rais. Kero langu, wajumbe wa mashina wanafanya kazi kubwa sana Tanzania nzima, lakini hawapati hata posho. Kwa hiyo mimi naomba msaada wenu, wapewe posho, angalau hata hela kidogo tu ya sabuni. Tanzania nzima, sio Liwale au si hapa, Tanzania nzima. Naomba msaada huo uende kamwambie mbunge kesho kuta nisikie kwenye taarifa ya habari. Hiyo ndio kero langu kubwa. Atafadhali diwani, usiniangushe. Hawa watu wanafanya kazi kubwa usiku na mchana, wanapata matusi, wanapata nini. Hawa wajumbe wanapata gharama kubwa sana. Siku ingine walali nyumbani, wake zake wanawacha huku, wao wanakwenda huku. Kwa hiyo mimi naomba msaada wako atafadhali. Haya, asante.
Mdaki. Kwanza nishukuru sana mwenyekiti wa shina namba 9. Kwa kweli ametukaribisha katika sherehe ambayo mimi niseme kwamba imenoga. Kwa nini nasema imenoga? Ni kwamba imevunja rekodi, imemleta mheshimiwa diwani, jambo ambalo sikutegemea wala sikufikiria. Jamani, maneno aliyosema mheshimiwa diwani yalikuwa ni ya kusemwa kwenye mtaa mzima, maana yake mwenyekiti wa serikali angeandaa mkutano mkubwa kama huu, lakini leo tumeyapata kwenye shina dogo. Kwa nini nisimpongeze mwenyekiti wa shina? Mheshimiwa mwenyekiti, ni kwamba nimemfuatilia diwani. Diwani ni kwamba ametiririka kwa yale ambayo yote tungemuuliza, sasa yote ameyapitia. Cha msingi nachomuomba ni kwamba tumuombee yeye uzima wake, afya njema, ili yale yote ambaye ameyasema ameanza kuyafuatia tuanze kuyaona matunda yake. Imani yangu ni kwamba ni diwani wa vitendo. Sijawahi kusikia mikopo mtu vikundi inatolewa hela shilingi milioni 50, leo diwani imetokea. Vijana wamepata milioni 20 na kitu, leo diwani imetokea hivi. La mwisho, umesema kwamba vibali vya nyumba, vibati sio vya namba, kwamba vinatolewa kwa shilingi 5,000 na mia ngapi, lakini kumekuwa na mfumo ambao sisi huo haujaanza leo. Mimi nayesema ni mwathirika wa mtu ambaye nishawahi kutoa shilingi 10,000 na ngapi sielewi, kwa maana ya vibali hivyo vya nini. Sasa labda mheshimiwa diwani, kuna utaratibu gani ambao umewaandaa? Inawezekana mkandarasi ambaye yupo sasa hivi tunalipa na vibao, ukitoa na kibao na kipata, au ndo yale yale mwisho wa siku tunakaa mpaka miaka namba hatupati na hela tulishatoa mpaka sasa hivi hatujui hizo hela zitarudi au ndo zimeshatoka. Sasa naomba utaratibu uliopita kama ni mfumo mbaya, sasa hivi imani yangu kwa wewe diwani utakuwa na mfumo mzuri ambao tunahakikisha kwamba ukitoa hela siku mbili unapata kibali chako ambacho unaenda kubandika kwenye nyumba.
Baraka Samuel Legazo ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya Jumuiya ya Wazazi tawi la Mivumoni. Nimesimama hapa ndugu diwani, nimesikia kwamba shule zipo sawa, shule tunazo, ila kuna kero kule shuleni za michango ambayo haina tija. Kuna michango pale shuleni ndugu diwani, kwa kweli haina tija, na sisi tumeambiwa kwamba michango hakuna shule, na michango imeelekezwa yenye tija, lakini kuna michango mingine haina tija. Wapo wazazi wenzangu hapa wanasomesha pale shuleni, shule ya Mivumoni ya sekondari. Wapo wazazi wenzangu wanasomesha shule ya Mivumoni ya shule ya msingi. Umetuelezea kuhusu vyoo sawa, lakini tunatakiwa tuhakikishe bado kuna malalamiko kuhusu matundu ya vyoo. Tumesikia umezungumza ndugu diwani, ni kweli, lakini kuna uhitaji mkubwa sana wa hivyo vitu, hususan ni michango. Asante sana ndugu diwani, karibu sana. Mimi natokea shina namba 6 kwa Mheshimiwa Kasanzu Gugu.
Mheshimiwa Lugazo.
Michango inachangishwa na mingi tu mheshimiwa.
Pale utapokuwa umeandaa jopo lako na mitihani shilingi 200 200 kila siku, kila wiki shilingi 1000. Na hiyo sio shule hiyo tu, mimi mwenyewe na mwanangu anasoma shule ya Teta Mbweni, michango hiyo ipo kila siku. Na mwanangu anasoma shule ya Kisauke, michango kila siku 1200 200, kwa wiki shilingi 1200. Hiyo michango ipo kila siku tunatoa. Na tena shilingi 2000 kabisa, maana tuko wengi hapa wazazi. Mimi na wazazi sehemu zote hizo unazoambia, na watoto sehemu hizo zote. Na mtoto anasoma Mbweni yuko form 4, na mtoto yuko darasa la 7 shule ya Kisauke, na ndugu yangu ana mtoto anasoma Mivumoni, na mimi mwenyewe nakaa Mivumoni hapa hapa. Na alafu kuna kupigwa kwa kosa la yaani mwanafunzi anapigwa kwa kosa la mzazi. Ina maana inaelekea wengine wanapanda daladala, hakwenda shuleni kwa kosa la mzazi, amekosa nauli, anapigwa. Kuna hivi viatu sasa hivi tunaita vieboebo, mwanafunzi kavaa eboebo kutokana na pale karudi shuleni usiku, mzazi anarudi usiku, viatu vimefumuka vya mwanafunzi, inabidi kesho asubuhi aende shuleni kabla kwenda kushona nini viatu. Anaenda shuleni kule anapokonywa vile viatu bila hata kumuuliza ile kosa la kwake, sio kosa la mwanafunzi, ile kosa la mzazi. Ilitakiwa utoe barua kwa mtoto ampelekee mzazi wake, umwite, mbona mwanao kaja na eboebo hapa shuleni, haturuhusu eboebo. Mitaa yetu inaleka shule, tunaruhusu viatu vyeusi na soksi, mbona kaja na eboebo? Mzazi karudi saa 4 kwenye kuhangaika kumwaga zege huko. Atashona saa ngapi viatu? Viatu vinashonwa usiku, sindano yenyewe haionekani. Asante sana.
CCM oye! Kwa majina naitwa Kasanzu Mlabu Gobu, mwenyekiti wa shina namba 6. Mimi nataka kusawazisha kidogo sehemu moja ya wazazi na walimu pamoja na wanafunzi.
Inaona vizuri lakini nguo rangi tofauti.
Unajua kuna kitu kimoja huwaga tunaitwa kwenye vikao sisi wazazi.
Flash yake iko karibu. Hii flash inamulika nguo yake.
Napenda sana wazazi siku zote tunapokwenda kwenye vikao tutekeleze lile tunalokubaliana.
Umeona hii imetoka vizuri kwa mwanga wa flash haumpati.
Unajua hata kwenye kikao kama hiki, mkiwa nyinyi mmepinga watu 4, halafu watu 40 wakakubaliana na ile swala ambalo lililowekwa kwenye meza, basi hilo limepita. Siku zote hiyo michango ya wanafunzi au wanaoitisha walimu wanaulizwa, tunaulizwa sisi wazazi. Mwaka jana waliomaliza darasa la 7 tuliondoka nao wakiwa 1, 2, 3 mpaka 10, na ndio maana umeona wanafunzi wamefaulu. Nyinyi wazazi mnasemaje? Watoto wenu mpaka sasa hivi hawako vizuri. Hebu waulizeni wazazi wenzenu walifanya nini mpaka watoto wao wakapasi. Kwa hiyo na unapotoka form nani darasa la 7 kwenda form 1, tuliitwa. Kuna watoto, kuna wazazi wengine tuna watoto huku form 1, form 2, darasa la 6 tuko nao. Kwa tunaingia vikao huku na huku. Kwa hiyo wazazi tusipende kuchukua mzigo tukasukuma sehemu ambayo sio husika. Makubaliano ya walimu pamoja na wazazi. Wazazi na walimu tuna makubaliano. Ukikataa walimu hawakulazimishi. Kuna walimu ambao hawajaajiriwa, ni walimu wa sayansi. Walimu wa sayansi sisi wazazi tunawalipia. Mwalimu wa sayansi hajaajiriwa, lakini sisi wazazi tunaulizwa na walimu. Walimu wapo. Kama mtahitaji na nyinyi muendane na mfumo kama wale wanafunzi waliopasi. Mnawaona kuna wanafunzi wengine sasa wako form 5 kwenda form 6. Unaona? Kwa hiyo uwaambie mkubaliane. Na mwaka juzi tuliwahi kuandika barua. Mimi mwenyewe mmoja wapo niliandika barua ya kukubalika kwamba niipeleke serikali ya mtaa ikagonge muhuri ili sisi wazazi tumekubali kulipa kwa ridhaa yetu wenyewe. Serikali inasema hakuna malipo na walimu wanakwambia ni shule bure. Kwa hiyo akili yenu wazazi, unaona. Kwa hiyo kama tutachukulia kusema kwamba tunakwenda kwenye vikao tunapinga makubaliano yetu tuliokubaliana na walimu, tunakwenda kinyume. Twende sawa sawa. Hoja zipo. Kama wewe hukubaliani nalo, hakuna ulazimishi na mwalimu, unaachwa. Kwa hiyo Langu mimi ni hilo kwamba tunapokwenda kwenye vikao vya shule tusiagize wakati wengine kina mama hawasemi, anabaki amenyamaza kimya. Hoja yako kupelekee nani? Leo hii tunakuja hapa tunaunga mkono, tunampelekea diwani kwamba kesho na kesho kutwa shule zile zianze kufungwa na walimu wakosekane. Walimu wa form 6 wa darasa la 9 mpaka kwenda la 10, la 11. Kwa hiyo sisi tunawalipia wenyewe wazazi, hawajaajiriwa. Walimu wa sayansi hawapo, Kisauke nenda, kokote nenda. Asante sana.
Rodi kuelekea eneo la sekondari. Kuna kivuko tumekitengeneza wananchi cha miti, na hiyo kero nimeshaifikisha serikali ya mitaa. Tuliandaa mchanganuo wa barua kwa ajili ya zile gharama zetu za ujenzi wa hilo daraja. Nafikiri diwani leo utanithibitishia kama hiyo barua umeipata au la, ambayo niliwakabidhi serikali ya mitaa. Nimemaliza.
Kila 1000 mtihani, alafu 400 elimu.
Ni kwa kidato gani?
Ni wote. Ni wote. Alafu kuna shilingi shule nzima, alafu kuna shilingi 2000 ya mwalimu tunalipa kila mwezi.
Shule nzima?
Alafu tatu tuna shilingi 1000 ya chakula cha mtoto kila siku, aende 1000, aende na shilingi 1000 kwa ajili ya chakula. Ukiangalia Mheshimiwa Diwani, vyakula vimepanda bei sana. Wananchi wengi vipato vyao ni vya vibarua sana. Kwa hiyo vyakula vimepanda bei. Mwezi kama huu mchele unakuwa bei ya chini, lakini sasa hivi ni 2500 na 200 wa hali ya chini. Lakini mtoto asipoenda na hiyo shilingi 1000 ya chakula anapigwa. Ukiangalia nyumbani hali ni ngumu. Mheshimiwa diwani wetu, tunaomba utusaidie, watoto wetu wanapigwa bila hatia, hali ni ngumu. Kama ni hapo, tunaomba mtusaidie, mtuletee mwalimu wa science ili kuwasaidia wananchi wenye hali ya chini, watoto wao pia wasome. Na kingine, na hiyo 1000 tunayelipa ya chakula, sio kwamba chakula analetwa mpishi pale shule, vyakula vinapikwa mitaani, watoto wanapakuliwa, wanapewa vyakula havina hata yani ni vyakula vya mitaani. Wakati hiyo shilingi 1000 katika shule nzima, shule ina wanafunzi wengi, ukipiga maximum wa shilingi 1000 ndani ya watoto wote wale unaweza ukapata hata karibia milioni. Angeletwa hata mpishi tujue watoto wetu wanakula vyakula vya maana. Vyakula vinaletwa mitaani na wamama wa mitaani. Tunaomba Mheshimiwa Diwani utusaidie katika hilo. 1000 wananchi hawawezi, wana hali ya chini. Ukipiga mahesabu hata manyumbani mwao ulaji wao uko chini kutokana na gharama za vyakula ziko juu sana. Tunaomba utusaidie katika hilo. Asante.
Naitwa Joel Mkoba Ngudeme,
Karibu.
natoka shina namba 7. Sisi shina namba 7 tuna shina lilosahaulika kwanza katika mradi wa maji. Hakuna hata dalili. Shina namba 7 halina hata, yani hata kwa mjumbe wetu hata dalili kwamba kuna stendi ya haipo. Kwa hiyo kwingine angalau wanasema wanapata maji chumvi, shina letu namba 7 lina shida. Yani hata kipande halina.
Hata mabomba hawajatandaza.
Hakuna chochote. Shina namba 7 halina. Ndio shina nakotokea mimi mwenyewe. Lakini jambo la pili, shina namba 7 tuna vichaka. Watu wanakabwa, wakati mwingine wapola vipochi. Naomba eneo hilo lifanyiwe uchunguzi kwa sababu
Mheshimiwa Diwani, kwa kufupisha mazungumzo, mimi ninaomba nishukuru sana serikali ya CCM ambaye ni wewe mbunge na rais wetu. Kweli nimeshangaa ninaposikia hapa watu wamekosa maji siku 7, watu wamekosa maji siku 3, ama wengine wamepata maji ya chumvi. Mimi eneo langu nafikiri niliwahi pia kupigia simu kukushukuru diwani kwamba tunakushukuru.
Ndio mama.
Ni kweli kwenye mitandao hata tunawasiliana DAWASA, kuna hitilafu za kiufundi na wao wenyewe nje za uwezo wao, lakini kweli lazima tuwe na shukurani.
Ndio.
Tumepata kweli Msaada, utawala unaojali hasa kilio cha wanamivumoni, maji. Kwa hiyo naomba kweli nikushukuru Mheshimiwa Diwani, niwashukuru na DAWASA wanatusaidia. Mimi naoga, wanasamani wananchi, mimi naoga kwenye nani? Kwenye bomba la mvua chwa na uzee wangu chwa. Nakaa hapa diwani, hata ukisema nje nikuonyeshe nyumba yangu hii hapa, hii hapa.
Ndio. Ndio mama.
Na chwa hapo nazunguka hiyo, nasema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante. Sasa nikisema ninyamaze, Mungu alisema hivi, alipenda kulaani badala ya kushukuru na laana ikampata.
Ndio. Ni kweli.
Naomba hata kama tumepata kidogo tushukuru. Mungu awabariki, asanteni sana.
Amina mama. Asante mama. Mama Samia oye! CCM oye! Nakushukuru mama Wavika mamangu, nakushukuru sana mchungaji wangu, nakushukuru mama. Ongeza. Mkutano huu mwenyekiti wa shina aisee, uishi milele ndugu yangu. Mungu akubariki. Umefanya jambo kubwa na unajua watu hawaelewi. Naomba mnisikilize wana Mifumoni. Watu hawaelewi. Mimi ninavyoamini, unapopata nafasi ya uongozi na wenzako wakakuamini usimame mbele kwa niaba yao, alafu ukashindwa kutimiza yale waliokuaminia kwamba tumemtuma Manyama akatupambanie kama diwani wetu, au tumemtuma fulani akawe mwenyekiti wetu wa shina, alafu ukalala na ukashindwa kupambania kero na shida walizonazo, nadhani una adhabu kubwa sana kuliko hata mlevi. Una adhabu kubwa sana kuliko hata yule mwizi, kwa sababu umebeba maisha ya watu. Na mimi nimpongeze sana mwenyekiti wa shina kwa kweli kwa hili ambalo umefanya na kero hizi ambazo wananchi hao wamezisema na ambazo zingine ni waahidi na kwenda kuzitatua kuanzia leo usiku wa leo. Umepata thawabu kubwa kwa Mwenyezi Mungu, hongera sana. Ni thawabu kubwa sana. Tutakapodhibiti akina mama wanaopora mabegi yao na kufyeka mapoli kwenye chango mingi mashuleni, tutakapohakikisha ya kwamba kero nyingi zilizosemwa hapa tumezishughulikia, wewe mwenyekiti wa shina umeshiriki kwa 100%. Niwaombe wenye viti wangu na mabalozi, kilichofanyika hapa shina namba 9 Mifumoni, tuone ya kwamba uongozi tunapopewa ni utumishi kama ulivyo utumishi mwingine. Twende tukatumie nafasi tulizopewa kutatua kero za wananchi. Ndugu zangu, Mzee Ligoma ameeleza juu ya posho za wajumbe. Mzee Ligoma, mimi nimelibeba kama lilivyo na kwenda kulifanyia kazi, na nikuhakikishie litafika kwa katibu mkuu wa CCM jioni hii ya leo. Wewe bado ukamilishe hiyo kazi, talifikisha kama lilivyo na Mzee Ligoma alivyoongea. Litafika huko. Niwaombe tu mabalozi kate tamaa. Chama cha Mapinduzi kinawathamini kuliko mnavyofikiria, na ndiyo maana kilitengeneza vitambulisho vya mabalozi ili popote mtakapoingia na vile vitambulisho muwe wa kwanza kuhudumiwa na mpewe heshima zote. Ndivyo maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Niwaombe wale ambao hamna, kwa sababu ndio tumemaliza uchaguzi, wale waliokuwa navyo vya zamani ambao hawakurudi watarejesha, vitaandaliwa vingine, na wale ambao mmechaguliwa mtapewa vitambulisho. Mkiingia ofisi yoyote ya serikali, ndio maelekezo, muhudumiwe. Ni hatari sana. Wanakula Sasa wapelekee salamu, wapelekewe salamu. Shilingi 5,500 ya kibao cha nyumba. Kwanza nimetoa maelekezo, mabalozi watashiriki kwenye kuzikusanya, watashirikiana na serikali ya mtaa. Na mwananchi unapotoa ile fedha, tumeleta fomu maalum na stakabadhi maalum, utasaini na balozi anasaini kukiri amepokea. Na balozi anapokabidhi serikali ya mtaa, afisa mtendaji anasaini. Na afisa mtendaji anapokabidhi kwa mkandarasi, mkandarasi anasaini. Nikishuka huku nikasikia mdaki anasema nimetoa 5,000 na kibao hakipo, ninakamata mwenyekiti wa shina, ninakamata mtendaji, ninakamata na mkandarasi. Nina vituo vitatu vya polisi kwenye hii kata ya Wazo. Nikiinua tu simu hapa, Nimetoa maelekezo kwenye ODC, wananchi wa kulipa pesa yao ndani ya wiki 2 vibao vimefungwa vya namba ya nyumba, na nimemwambia mkandarasi pia aanze kuandaa hizo namba, zinajulikana, ziwe tayari. Shina namba 9, balozi amepita, wananchi wamemlipa, amechukua hela zao, amepeleka serikali ya mtaa. Balozi thubutu kugusa hiyo pesa, anachezea na anataka kuziona rangi halisi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye mradi huu ameuasisi mwenyewe anwani za makazi na ametuelekeza anataka ukamilike kwa 100%. Hizo namba tutakazopewa na vile vibao vya mitaa vinaingizwa kwenye mfumo wa satellite. Kokote kule mtu akiwepo, unamwambia tu mimi niko mtaa wa Mdaki au barabara ya Mdaki, nyumba namba 10. Hakuna ile kupigana simu. Umeona hapo kuna mtu anauza mkaa, nenda mbele, ingia kushoto kuna bonde, nenda kulia kuna mtu amepanda minazi. Tunatoka huko ndugu zangu. Unamwambia jina la barabara, akifika pale anaona kibao cha barabara, nyumba namba 10, yuko hapo mlangoni kwako. Nani kama Mama Samia? Niwahakikishie usalama wa hizo fedha na kazi tunakwenda kuifanya, na kuanzia Jumanne naanza ziara ya kukutana na mabalozi na kamati za mitaa yote 8, nashuka kwenye kila mtaa kuwapa msisitizo huo, wafanye hiyo kazi kwa uaminifu. Nashukuru sana ndugu yangu. Mashuleni haina tija, michango mingi, Mivumoni sekondari, shule ya msingi, matundu ya vyoo hili nimelichukua na tumelipitisha fedha. Kuanzia Julai tunaanza tena ujenzi wa matundu mengine ya vyoo zaidi ya 26 kwenye hizi shule mbili. Kwa hiyo hilo, walimu wa science, mitihani kila siku, watoto wanachapwa kwa kosa la mzazi. Kuna mzee mmoja hapa amefafanua vizuri hii hoja na sisi tulitolea, mzee Gabu Mzee Gobu amefafanua vizuri juu ya hii hoja, lakini nadhani mimi niichukue. Niseme tu wazazi wenzangu, tunapambana sana. Mheshimiwa Rais anapambana na serikali kutoa elimu bila ada. Ilikuwa ni kero kubwa sana kwa wazazi. Tulianza kuanzia shule ya msingi mpaka form 6 mpaka form 4. Sasa kuanzia Julai ni mpaka form 5 na form 6. Lakini tuna changamoto ya uhaba wa walimu, hasa walimu wa science. Na hii ni changamoto kubwa sana. Serikali imejitahidi kuajiri lakini bado hawatoshi. Tumepambana, tumefungua shule ya mpya ya sekondari pale Songoro Mnyonge, mtaa wa Kilimahewa Juu. Walimu wa science hatuna. Imebidi wazazi wa ile shule wakubaliane, wakasema hawa watoto ni wa kwetu. Hawa watoto ni wa kwetu. Kesho ya watoto wetu iko mikononi mwetu. Mwalimu alipwa mshahara, hata jali amepata division 0, amepata division 4, akimaliza miaka 4 atarudi kwetu sisi, ni wa kwetu. Tukubali tusikubali. Kwa hiyo wale wazazi wakajiorganize, na mimi nikawaambia tunapambana sana kuajiri, lakini bado serikali haiwezi kuajiri walimu wote. Wako vijana ambao wamemaliza degree za elimu, diploma ya elimu na ni wazuri wa sayansi, lakini wako mitaani kutokana na uhaba wa budget, serikali imeshindwa kuajiri wote. Wako tayari kujitolea, lakini lazima tukubaliane na sisi kama wazazi kwenye vikao vyetu vya kamati za shule na mikutano yetu, tukubali kuwalipa posho. Wale wameanza, watoto wanafundishwa masomo ya sayansi, wamepata angalau walimu watatu wanawalipa. Juzi tumekaa kwenye kikao cha kamati ya fedha ya manispaa, tumemwambia mkurugenzi aombe kibali wizarani, aruhusiwe kuajiri.